Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amewaonya wajenzi na wamiliki wa majumba wanaokiuka kanuni za ujenzi na kuhatarisha maisha ya watu. Waziri akizungumza kaunti ya Kiambu ameagiza idara zinazohusika na ujenzi kukaza kamba kuwakabili wakaidi. Wakati huo huo, amesema hawatalegeza kamba katika vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya.
Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki na maafisa wakuu wa usalama walikuwa miongoni mwa wale waliokuwepo katika hafla ya ufunguzi rasmi wa shule mpya ya msingi ya GSU eneo la Kimbo Juja. Waziri akitumia fursa hiyo kutoa onyo kwa wajenzi na wamiliki wa majengo kaunti ya Kiambu.
Hakuna tofauti ya ule landlord anajenga nyumba ambaye inaporomoka na kuua watu 10. Hakuna tofauti ya huyo mtu na ule magaidi ako huko North Rift anaiba ng'ombe na kuua watu. So we are going to be firm going forward, and as I've said, we are not going to wait for the next house to collapse.
Waziri akiwaagiza maafisa wa ujasusi kushirikiana na serikali za kaunti kuzuia ujenzi wa majumba yasiyofuata kanuni.
Hatutakubali wala kungojea wananchi wafe au waumie, alafu tukuje hapa kulia na kuleta rambirambi kama zile zilikuwa zinaletwa hapa na mheshimiwa. We have declared an all-out war on contractors and builders who are defying government procedures in the construction industry.
Aidha, Kindiki ameagiza maafisa wa usalama kuendeleza operesheni ya kukabiliana na pombe haramu inayowaathiri vijana wengi haswa katika eneo la Mlima Kenya.
Tumetangaza vita vile vile kupigana na wale ambao wanauzia watoto wetu pombe ambaye si haramu, haijapimwa, haiko na afya na imewekwa makemikali na vitu zingine kule ndani ambayo inadhuru afya ya watoto wetu.
Kwenye hii vita ya kupigana na madawa ya kulevya na pombe, usituachilie. Umetupatia hawa viongozi wengine upande wa security, hata kama ni hawa GOC tuongeze. Sisi tupambane na hii kitu imemaliza watu wetu.
Waziri wa usalama pia amewaonya maafisa wa usalama dhidi ya kutumiwa katika masuala ya kisiasa, akiwahimiza wazingatie zaidi huduma kwa wananchi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.